Ruto must go. For Ruto to go, lazima tujipange. Tusipojipanga atatutenga, atatenga na mwisho atatuteua. Tuende tutafute Kalonzo, kuja. Tutafute Matiang'i, kuja. Halo, tutafute Natembeya, kuja. Yeah? Eugene yuko hapo. Halo, hata Kioni yuko wapi? Hapo nyuma. Tunaelewana? Atatuweza? Atatuweza? Tunataka one touch. Mwocho moja. William Samoei Ruto must. Sasa hata nyinyi wakali kuliko mimi. Lakini kabla aende, before he goes, lazima aweke IEBC. Analalalala kucheza cheza na hii kitu kama mtoto yake, kwa sababu kuna hataki kusikia kuna IEBC. Na William Ruto usikie mapema. Wa IEBC ikifika na tukiweka, kwa sababu sio wewe unaifanya kwa miaba yetu sisi wote. Siku yetu yako kwenda, sisi tutachagua. Tunaweza ileta mbele ama tukupeleke 27. Halo? Tunaelewana? Tunaweza kuileta mbele ama tugojee 2027. Inategemea vile pia tutakuwa tumejipanga. Halo? Wangapi wanataka aende mbele? Aende mbele. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kuna mauaji yanaendelea Kenya hii ya vijana wetu sana. Na ukweli wa mambo ni kwamba wale ambao wanatekeleza haya mambo, mimi nimesema pale mbeleni, nataka kurudia. Tumeletewa kikosi cha watu ambao sijui kama ni mapolisi ama ni nini, lakini sio mapolisi wa Kenya. Hawa ni watu wametoka nje za nje, nchi za nje, majirani, na ndio hayo mauaji yanafanyika. Halo? Hiyo ndio shida iko. Na mtu ameenda kutuletea majambazi kutoka nje wakuja waue wa Kenya, watoto wetu na wengineo. Na ndio na unasikia nikisema usigojee kwako, ukisikia kumeleta shida amka. Usiposaidia jirani, kesho itakuwa kwako. The killings in this country are too many. One is already big too much, but wanaua wana kila siku. Na wengine unaona wakiwa hai ni kwa sababu alionekana akitekwa nyara, watu wakapiga du. Na mimi nakubaliana na wale vijana wameongea hapa kidogo, tutakaa na wao ndio niwapatie ushauri ya siasa. Hakuna mtu alipiga kura akitafuta hii shida. Kunayo? Hakuna mtu alipiga kura akitafuta shida. Sisi wote tulitafuta amani na maendeleo. Yes? Mimi nilikuwa na mzee anaitwa Raila. Na juzi nimeamka na mimi nakuta hii mzee aliondoka asubuhi. Hata hakuna kwa heri. Ameenda. Amenyakuliwa, alinyakuliwa na Ruto. Alinyakuliwa. Halo? Alinyakuliwa vile machaba yenyu inanyakuliwa. Akaambiwa ati kuna kiti kingine kubwa pande ile ingine. Na wakaleta mawaziri kwa marais kutoka huko wakakuja hapa ati ni kutengeneza kampeni yake. Kesho yake nilikuwa nafikiri wataamka waende Addis Ababa pamoja na Ruto. Kesho yake nikaona Ruto Kisumu akifanya kampeni. Kwa hivyo ilikuwa natafuta kifunguo ya kuingia Kisumu. Sio ati Raila aende popote. Raila amechezwa, utamuona humuhumu tu. Atakuwa hapa tu. Na ile makosa kubwa ni kwamba hayo mambo yalifanyika baada ya vijana wetu kuuawa. Na msikize zaidi.
Hapa iko maneno, sababu hii shida yenyu haiwezi suluhishwa tu na kwenda kotini. It is both a legal and a political problem. And we must get a legal and a political solution. Ya sheria hiyo tumemaliza. Mimi napeleka nyinyi pole pole nione kama mtakubaliana na political solution. Kwa sababu hata hapo si nimewachezea Uhuru akisema hamna jambo ambalo linaenda mlama ambalo Uhuru hakuzungumzia. Na hayo na Uhuru kwangu mimi mwenyewe kwa sababu nimekaa na yeye. Uhuru Mwenyezi Mungu alitupatia. Roho ya huyo jamaa ni kubwa kwa mtu ambaye mtu wa kawaida. His heart is very big. Huyu jamaa amekuja baadaye, roho yake inatoshana hivi. Tena ni nyeusi zaidi. Amekula Gachagua. Gachagua ameenda. Gachagua ameenda. Hii koti ni dance tu. Dance tu. Atacheza dance mwishowe mire. Amekuliwa. Na tutasimama na yeye. Hatumwachi. Lakini nilimwambia, kwanza aliniambia sitaki niseme hiyo kwa sababu mimi sina machungu, lakini aliniita mguruki. Nilipokuwa navaa sufuria kwa kichwa, aliniita mgo. Kwa nini nilikuwa navaa sufuria? Kwa sababu ya hii mambo. Wakafikiria ni ugali. Ati wakiweka unga mambo imekuwa saa. Hii mambo, that guy, hawa watu wako empty kila pale. Na sufuria bado iko kwa kichwa. Yangu nitatoa huyo akienda Sugoi. Mnaelewa? Thank you so much. All of us, we must determine Ruto must go. Unaweza gojea zaidi? Hello? Ruto? Ruto must go. Kwa hivyo tunasema kufa, kufa dereva, kufa makanga. Kufa dereva, kufa. Wengine wamesema makanika, lakini nisikia abiria, nisikia anaitwa Otiende Amollo akiuliza abiria ni nani. Anafikiria abiria ni raia. Abiria ni Martha. Tunaelewana? Abiria ni Jane Kihara. Ni hao mnataja wale ambao wako huko ndani na wanatukura wakitudanganya kwamba wanatutetea. Hao ndio abiria. Tunaelewana? Sikiza sasa nikimalizia. Ruto must go. For Ruto to go, lazima tujipange. Kwa sababu yeye anajipanga na baba. Halo? Yeye anajipanga na baba. Lazima sisi tujipange. Tusipojipanga atatutenga. Atatenga na mwisho atatuteua. Tutajipanga na njia gani? Unaangalia na watu wale ambao roho zao pia si watu wamezoea kukurakura mali ya yenyewe. Mkienda nyumbani mwanze kuongea haya. Angalieni Stephen Kalonzo Musyoka. Ni mmoja kwa hiyo timu. Na mimi nianze na kusema hivi. Mimi nimetoka kwa mlima. Sisi ambao tumetoka kwa mlima lazima tukae kando. Halo? Mkikaa hapa hapo ndio Ruto anataka. Ndio ashike hii jamii nyingine zote aseme shida ni huyu mtu wa mlima. Kwa hivyo mtu wa mlima kubali kukaa kando. Kuna pahali dunia inaenda. Halo? Tuende tutafute Kalonzo. Kuja. Tutafute Matiang'i. Kuja. Halo? Tutafute Natembeya. Kuja. Yeah?
Eugene yuko hapo. Halo? Hata Kioni yuko wapi? Hapo nyuma. Tunaelewana? Atatuweza? Atatuweza? Tunataka one touch. Mwocho moja. Na mimi nataka kuomba watu wa mlima, tafadhali tukubali kukaa kando, lakini tuhakikishe kwamba kura tumetokea na tumepiga kura. Tulimweka tumtoe. Halo? Hiyo itakura? Hebu nione kama mmekubaliana na hiyo. Na waomba, kwa sababu kura ni kuomba. Na waomba muende muongeleshe wengine. We cannot make, we can't do second guess. Huyu hatuwezi bahatisha tena. Hakuna kubahatisha. Na ni yeye na Makaga na abiria wake wote. Tunaelewana? Kwa sababu tuko na viongozi wengine akina Majuis ambao watatusaidia na tunaweza enda mbele. Sasa wale ambao waliamka mapema na walifanya vizuri. Hata mimi nilikuwa nimeamka sana kwa sababu nilikuwa kwa hiyo debe, lakini nikakuta huyu alikuwa amepaka rangi kila pahali. Alikuwa amepaka mpaka barot. Ilikuwa imeangalia yellow. Ukiangalia inakuwa yellow. Ile shida kubwa ni kwamba mimi, by the way, sikuambia hii miaka mbili iliisha mwezi. Nimekuwa tu nikipigania mambo ya Jubilee. Kabla ya chama yenu ichukuliwe, chama ndio ilichukuliwa. Alinyakua chama. Tumepigana naye, tumeipata sasa. Kwa hivyo chama ya kwenda mbele kwa wengi, hii gari inaitwa Jubilee is also available. Na mimi nawaomba mjiandikishe. Hata saa hii ukitaka kuwa member, jiandikishe mapema. Kutafuta kiti, gari iko ya juu ya Jubilee. Halo? Mnakubaliana na hiyo ama namna gani? Na ndio nimekuja nimevaa kama mwana Jubilee. Hata nikienda kotini mimi ni mwana Jubilee. Kwa sababu najua kwamba hauwezi enda kwa nyumba nyingine. Mwiko uga atiriri. Muruira kwene. Halo? Muruira kwene. We githuka ni umite. Wathie na haria ni umite. Ona kamwana gaka kahakaga rangi, ona rangi waku ndũroma. Tunaelewana? Hiyo ni mzuri, lazima tuhakikishe pia ya kwamba tuko katika mambo ya chama. Na lingine niwaambie ni kwamba kabla Uhuru aondoke, alifanya survey ya Kenya mzima, jambo ambalo hatuambiwi, na Joho anatucheza. Kila kona, kila pembe ya kona hii kuna minerals. Kama kumepatikana minerals hapa, si ya Ruto, ni yenyu. Halo? Utajiri ambao uko katika sehemu hii unatutosha sisi wote. Lakini sasa ni kama kuna jama, kila sehemu ambapo kulionekana madini ichibuliwe na ipatiwe watu kadhaa. Na ndio unaona kila mtu ananunua shamba kila pahali. Kwani utazikwa wapi? Utazikwa kwa gapi? God, what is wrong with it? Hii ni maneno gani? Ni shetani gani ametuingia kwa kichwa? Ukisikiza hawa vijana na wengine, uwaulize nyumba ambazo wanajenga. Ako na moja Mombasa, ako na ingine Kisumu, ako na ingine na zote ziko na contractors zinajengwa saa hii. All of them at the same time. Mikahawa, hoteli, hospitali, universities, kila wajegi, hakuna nimesikia akijenga kanisa.